Tuseme alhamdulillah. Mechi ilikuwa ngumu, tu kwa kweli mechi ilikuwa ngumu, na nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Mashujaa. Wamefuta kile ambacho wenzao Dodoma walikuja kukifanya hapa. Na sisi wadau wa soka tumepiga kelele, leo football imechezwa vizuri. Hakuna kulalalala, hakuna kujiangusha, kama ni madhambi mchezaji kuumia ilikuwa ni kawaida. Kubwa kwa watu wanaojua mpira wanasema hizi ndio sifa za champion. Champion hata katika wakati ambao unaona kama jahazi inataka kuyumba yumba hivi, anaokota pointi zake tatu anaweka mfukoni. Hiyo ndio sifa ya bingwa.
Mnaelekea Mbeya kucheza na Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine. Moja ya michezo katika ligi kuu inakuwa migumu sana hususan kwa Yanga tena Sokoine.
Na hilo ndio jambo ambalo kimsingi linatuumiza kichwa. Yaani sasa hivi kila mechi tunayocheza kama fainali. Yaani hii hali inatuumiza kichwa kwa sababu lazima tutafute sehemu to make a statement kwamba hii ni club kubwa na hii ni Young Africans. Hii hatua tunakwenda kila mechi kama Ivory Coast wanavyocheza kule AFCON, haya mambo kiukweli yanakuwa yanatupa stress. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe mechi inayofuatia kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga pale Sokoine Mbeya, basi wachezaji wetu wakatupe burudani. Squad yetu kwa wale ambao walikuwa wanauliza, wale ambao walikuwa hawapo, leo mmemuona Ibrahim Bacca amerudi kwenye timu, Bakari Mwamnyeto tayari amesha recover na yeye atarudi kwenye timu. Augustine Okrah amerudi kwenye timu, Stephane Aziz Ki Mwamba wa Gadugu tayari yuko Dar es Salaam amerudi kwenye timu. Djigui Diarra muda wote kwa sasa hivi naye ataingia kwenye timu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa tukienda Mbeya tunakwenda tukiwa na full squad ambayo itampa option nyingi Master Gamondi kwenye kuchagua timu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV.